Kwa haki kweli tutaja upande mmoja tu, alafu hamjasoma na tufanyaje? Na sema
Wanaulizia kuhusiana na baadhi ya hao wanawachuoni kama huyo wa mwisho Abati Masani Alihi Abi Hamidi Ghazali,
Abu al-Maali al-Juwaini.
kwamba walitubia mwisho mwisho wa uhai wao. Sasa yani kama walitubia mwisho wa uhai wao, kwa nini vijitabu vyao ambavyo vimejaa batili vinaendelea kuwepo?
Yes, watu wao wapo, wale watu waliounga ile madhhabi si wapo. Wewe ushangai kwamba imamu huyu Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuwa na misimamo, ana vitabu vingi kaandika, Luma na nini, vitabu vingi viandika huko baada ya i'tizali. Alipokuja dakika ya mwisho akaandika Risalatu ila ahli Thaghar, akaandika maqalatu al-islamiyin fi ikhtilaf al-musallin, akaandika na al-Ibana an usul ad-diyana. Vitabu gani vinavyotangazwa katika vitabu vyake? Vile vya kule katikati kule vinavyowafikia nao, lakini vya mwisho la. Utasikia mahali pasomeshwa maqalatu al-islamiyin wala al-Ibana, pengine zakashikamana na al-Luma na vinginevyo katika vitabu. Ajabu. Na haya ni katika mambo ambayo sisi tutafaa tuwaulize wao. Tushajua kwamba huyu Abul Maali al-Juwaini taba wa raja au taraja wa raja ila madhhab as-salaf au ila madhhab at-tafwidh. Abul Maali kana katika madhhab at-tafwidh, lakini pia haijambo kwa kuikataa ile tawili ambayo ikaipigania miaka mingi, pamoja na kuwa madhhab at-tafwidh ni shar, akawa ni madhhab ya salaf. Ndicho ambacho kimemdhihirikia kwamba labda usalafi ndio huu, na hao wengine wametubu wakaacha kabisa. Sasa kwa nini tusichukue yale maneno yao ya mwisho? Nihayatu iqdami al-uqul iqalu wa akhiru sa'i al-alamin dalalu arwahuna fi wahshatin min jusumina falam nastafid. Asemaje pale? Arwahuna fi wahshatin min jusumina. Ile la nastafid ni ya ubiti mwingine, msahau. Ala kulli hali, itakuwa katika usawa sawa ni kuwataja kidogo wanaochuoni. Katika wanaochuoni wa upande wa as-salaf ambao ni Shafi'ia, nitataja kwa haraka haraka, ni al-Imam Abu Bakar Abdullah ibn Zubair al-Humaidi. Ukisoma katika Sahih Bukhari, hadithi ya kwanza na mtu wa kwanza kusemwa, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana al-Humaidi Abdullah ibn Zubair. Yule ni imam, sheikh wake al-Imam al-Bukhari, alifariki mwaka 219. Huyu ni mshafi'i na anahesabika ni katika ile tabaka ya juu kabisa, ile level tu wa ile level ya juu kabisa katika Shafi'ia. Ukimtoa imam, tabaka inayofuatia ni tabaka kina Abu Bakar Abdullah ibn Zubair al-Shafi'i. Al-Imam Ash-Shafi'i alipotoka Baghdad kwenda Misri, katika watu waliosuhubiana nayo, katika wanafunzi wake aliohama nao kutoka na huko Baghdad akaja naye mpaka Misri, katika khawas wanafunzi wa Imam Shafi'i. Kuna wengine kawaacha kule, kina Ahmad ibn Hanbal na kina Zaafarani na wengineo kawaacha kule, lakini huyu kaja naye Misri, alisafiri pamoja naye na akalazimiana naye mpaka kufariki shekhi wake. Ameeleza Ibn Kathir katika Tabaqatu Shafi'iyin. Ana risala yake maarufu inaitwa Usulu Sunna ya al-Imam al-Humaidi, maarufu, sheikh kuisomesha hapa Usulu Sunna al-Imam al-Humaidi. Wa pili ni al-Imam Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti, mwanachuoni mkubwa huyu, anaitwa Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti. Al-Buwaiti huyu amefariki mwaka 231. Huyu ni katika wanawazuoni wakubwa, katika wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi'i.
Mpaka Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alipokuwa mgonjwa rahimahullah, kwa sababu alipata ugonjwa wa bawasiri, amefariki akiwa na miaka 54 tu, kibawasiri alipata, Allah alimpa mtihani huo. Sasa anawaambia wanafunzi wake na watu wake wale wa karibu, laisa ahadun ahaqqu bimajlisi min Yusuf bin Yahya, hakuna yoyote alikuwa na haki ya majlisi yangu kukaa katika kiti changu mimi isipokuwa Yusuf ibn Yahya. Walaisa ahadun min ashabi a'lama minhu, na hakuna yoyote katika wafuasi wangu wanafunzi wangu aliye na elimu zaidi kuliko yeye. Nani huyo? Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti, mwanafunzi wa Imamu Ash-Shafi, na ndiye aliyerithi kiti chake baada ya kufariki Imamu Shafi. Yeye ndo akakaa mahala pake, akawa anawasomesha wanafunzi wa Imamu Shafi ambao ni wanafunzi wenzake. Akida yake ilikuwa safi. Haya maelezo yameyataja al-Imamu al-Baihaqi katika Manaqib ash-Shafi'i kuhusu huyu al-Buwaiti. Na huyu alipata mtihani mkubwa sana kutoka kwa makadhi walikuwa kinyume na madhhabi ya salafi, mpaka alifungwa jela huyu, akapakizwa huyu, akachukuliwa akapelekwa Baghdad pamoja na wengine katika Shafiia. Amepakizwa katika kwenye baghal, nyumbu yule, na ukafungwa mikono na miguu, ili mradi tu amtese aseme tu kwamba mimi nimerutaraja, lakini hakutaraja. Akasimama katika msimamo huo huo, akasema wallahi fa wallahi la amutanna fi hadidi hadha hatta yati min ba'di qaumun ya'lamuna annahu qad mata fi hadha ash-sha'n qaumun fi hadidihi, na apa kwa Allah nitakufa katika pingu hizi mpaka waje watu baada yangu wajue kwamba kuna watu walikufa katika jambo hili, watu wakiwa katika pingu zao. Na alikufa akiwa gerezani kwa sababu ya kuipigania aqida ya salaf. Sasa huyu ni katika khawasi tulabi wa Shafi'i. Baada ya Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullah, mwanafunzi wake mkubwa ni huyu, afa kwa kuitetea aqida ya salaf na pingu zake. Ukitaka kupata maelezo yake kamsome kwenye kitabu cha Tarikhu Madinati Salam, maarufu Tarikhu Baghdad cha al-Imam al-Khatib al-Baghdadi. Maelezo yake utayapata. Al-Imam Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti, fariki 231. Imam Ahmad alikuja akafariki miaka 10 baadaye. Yeye 31, Imam Ahmad 41, 231. Watatu ni al-Imam Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya al-Muzani, mjomba wake al-Imam al-Tahawi. Al-Imam al-Tahawi li aqida al-Tahawiyya, matn aqida al-Tahawiyya, yule Imam al-Tahawi akimwona al-Muzani ni mjomba wake. Huyu ni katika mabingwa wakubwa katika madhhabi ya Shafi'i, al-Imam Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya al-Muzani ambaye amefariki mwaka 264. Ana kitabu hasa kakiandika, tutasomesha zaidi ya mara moja tumekisomesha. Chaitwaje? Sharh as-Sunna, Usul as-Sunna. Usul as-Sunna ya al-Imam al-Muzani. Usul as-Sunna ya al-Imam Ismail ibn Yahya al-Muzani Abu Ibrahim. Ha? Wasema Sarih as-Sunna Imam at-Tabari. Sarih as-Sunna ni at-Tabari. Inaitwa Usul as-Sunna. Barakallahu fikum. Na yeye ndiye alikuwa akiandika maneno ya al-Imam Shafi'i. Ana nafasi kubwa sana katika madhhab. Mwingine wangapi huyu? Al-Muzani amefariki 264. Mwingine watu wangapi? Wanne tayari. Tumsaba Al-Buwaiti, Al-Humaidi, Al-Buwaiti na Al-Muzani. Do, kumbe bado sana. Ni Al-Imam Ibn Surayj. Kuna watu wakitaja silsila zao za elimu wanafika naye amesoma kwa Ibn Surayj. Ndio huyu sasa Al-Imam Ahmad bin Umar Ibn Surayj As-Salafi.
Mara nyingi tuwauliza hii silsila na hii nasab ni katika mambo yote au katika baadhi ya milango na ya maulidi na hivi na aqida. Ibn Surayj anaitwa Ahmad bin Umar bin Surayj, anaitwa Albazul, lakabu yake ndio kumuita Albazul Ashhab. Unajua maana yake Albazul Ashhab? Albaz kozi wa kijivu, kwa sababu albazi ni ndege inaitwa kozi. Kwa kozi al-Ashhab yule al-Akhbar, Albazul Ashhab, kozi wa kijivu. Amefariki mwaka 306. Kwa sababu gani walimuita hivyo? Alikuwa ni bingwa katika wanafunzi wa Shafi'i. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba huyu alikuwa ni bingwa kuwashinda wanafunzi wengi wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ameandika risala qayyima katika masala ya aqida. Al-Imam Ibn al-Qayyim ameinukuu yote katika kitabu Ijtima'u Juyush al-Islamiyya fi Ghazwi al-Mu'attila wal-Jahmiyya. Ukisoma katika kitabu chake Ijtima'u al-Juyush amenukuu kitabu cha al-Imam al-Bazi al-Ashhab. Aina antum wa haula ar-rijal, mko wapi na watu hawa? Hana imma salaf. Al-Imam Ahmad ibn Umar ibn Surayj. Mwingine katika wanaochuoni wakubwa kabisa katika madhhabi ya Shafi'i na maimamu wa Kiislamu ni al-Imam Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaima. Wao wenyewe wanamuita Imamu al-Aimma, ni imamu wa maimamu. Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima mwenye kitabu ana Sunan Ibn Khuzaima, lakini ana kitabu chaitwa At-Tauhid. Kitabu At-Tauhid cha Imam Ibn Khuzaima maarufu. Ibn Khuzaima huyu ni mwanafunzi wa al-Imam al-Muzani. Ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima ni mwanafunzi wa al-Imam Abu Ibrahim Ismail bin Yahya al-Muzani. Al-Muzani ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa huyu ana kitabu cha Kitabu At-Tauhid. Baadhi yao wamefikia kumkashifu. Kusoma vitabu, mnyinyi mkiwa mnafuatilia kusoma vitabu, ukimsoma huyu kuna baadhi wamefikia kumkashifu na kitabu chake kumkashifu wakakiita kitabu shirki. Nini? Kwa sababu tu ana madhhabu yake ni madhhabu ya salaf. Bas Imamu al-A'imma Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima katika kitabu Tauhid, wewe uje baadaye baada ya miaka 100 ngapi huko wewe kitabu shirki. Ajibu. Amefariki Ibn Khuzaima mwaka 312. Imam al-Muzani rahimahullah ta'ala ma'a jalalati makanatihi wa uluwi ka'bihi, pamoja na utukufu wa nafasi yake na kwamba yuko katika mahali pa juu kabisa, alikuwa anatangaza kabisa, asema wazi, anasema Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni. Ibn Khuzaima a'lamu bil hadithi minni. Huyu Ibn Khuzaima huyu ni mwanafunzi wangu huyu, lakini anazijua zaidi ya hadithi kuliko mimi, anishinda huyu mimi. Kwenye tabaqatu ash-Shafi'iyya au tabaqatu al-fuqaha ya Ash-Shirazi amesema, amenukuu maneno haya. Haya, mwingine ni imamu mkubwa Abu Mansur Muhammad ibn Ahmad al-Azhari. Pengine mbona kama tumjui al-Imamu Abu Mansur Muhammad al-Azhari, huyu ndio mwenye kitabu Tahdhibu al-Lugha, kamusi ya lugha ya Kiarabu, min anfa'i kutubi al-lughati al-arabiyya allati hatha al-ulama ala al-istifadati minha. Tahdhibu al-lugha, al-Imam al-Azhari Abu Mansur Muhammad ibn Ahmad al-Azhari amefariki 370. Mwingine ni al-Imam Abu Bakr Ahmad bin Ibrahim al-Ismaili. Tuna al-Mustakhrajat, Mustakhraj al-Ismaili. Huyu Abu Bakr Ahmad bin Ibrahim al-Ismaili ana kitabu chaitwa I'tiqadu A'immati al-Hadith. Kaandika kitabu sasa akizungumzia aqida ya as-salaf.
Hii ambayo watukana nayo mawahabi nani hii, yeye ameandika kitabu, amefariki 371. Al-Imam Ibn Kathir alipomzungumzia huyu akasema al-faqih al-imam al-hafidh ahadu kubara ash-shafi'iyyah fiqha wa hadithan wa tasnifa. Huyu bwana al-Imam al-faqih al-hafidh, mmoja katika mabwana wakubwa wa kishafi'i kwa fiqhi na kihadithi na utunzi wa vitabu katika tabaqat ash-shafi'iyin cha al-Imam Ibn Kathir. Wanane ni al-Imam Ahmad bin Abi Tahir maarufu akiitwa Abu Hamid al-Isfarayini. Abu Hamid, kuna Abu Ishaq yule ni Ash'ari Isfarayini, huyu ni Abu Hamid Ahmad bin Abi Tahir. Katika wanachuoni wakubwa katika Shafi'ia. Ibn Kathir anasema Sheikh Shafi'iyyah bila mudafa'a, alikuwa huyu bwana ni sheikh wa Mashafi'i pasi na upinzani, hata yuqalu lahu ash-Shafi'i athani, mpaka ikawa anasemwa kwamba huyu ndio Shafi'i wa pili. Maarufu imamu huyu katika madhhabi ya Shafi'ia, alikuwa ni kiongozi wa tariqa katika tariqa mbili za Shafi'ia. Ipi hiyo? Kuna tariqatul Iraqiyin na kuna tariqatul Khurasaniyin al-Marawiza. Abu Hamid al-Isfaraini alikuwa katika tariqa gani? Tumesoma na mapamphlet tukaandika, hifadhi, kuna tariqa hii na tariqa hii. Mtataja kesho eh? Huyu bwana niliwahi kueleza habari zake jana ujuzi, nikasema Abu Hamid alikuwa ni mkali sana dhidi ya nani? Al-Baqillani. Maneno haya ameyazungumza Abu al-Hasan al-Karji al-Shafi'i rahimahullah, asema kana al-Sheikh Abu Hamid al-Isfaraini shadid al-inkari ala al-Baqillani, alikuwa ana mkali sana dhidi ya Baqillani wa ashabi al-kalam. Na alikuwa yeye al-Karji asema walam tazal a'immatu ash-shafi'iyya ya'nafuna wa yastankifun an yunsabu ila al-Ash'ari, walikuwa wao wanachukia kunasibishwa kwenye Ash'ari, wayatabarrauna mimma bana al-Ash'ari madhhabahu alayhi وينهون أصحابهم وأحبابهم عن الحوم حواليه على ما سمعت عدة من المشايخ والأئمة منهم الحافظ المؤتمن ابن أحمد بن علي الساجي. Akaeleza aliyoeleza mpaka akafikia kutaja kwamba huyu al-Imamu Abu Hamid al-Isfaraini siku ya Ijumaa alikuwa akikaa mahali maalum kabisa, anawatangazia watu kwamba jamaa, mtahadharini huyu al-Baqillani, huyu si mtu mzuri, msisome kwake, kwamba anni bari'un mimma hum alayhi al-ash'ariyya wa bari'un min madhhabi Abi Bakr al-Baqillani. Aeleza aliyoeleza kwa kirefu, akawa anatahadharisha kuhusu mtu huyu. Mtu wangapi huyo? Haya, mwingine katika wanawachuoni wakubwa wa tisa huyu sasa ni al-Imam al-Alam al-Shahir Abu al-Qasim Hibatullah ibn al-Husayn al-Lalakai. Abu al-Qasim Hibatullah ibn al-Hasan al-Lalakai at-Tabari, huyu pia amefariki mwaka 418. Huyu ndio mwenye kitabu kikubwa mausua ya Ahli Sunna inaitwa Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna. Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna ya Al-Lalakai, alikuwa ni mshafi'i huyu. Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa ni mausua ilimejaa mambo mengi sana. Ibn al-Qayyim anamtaja anasema ahadu a'immat ashabi Shafi'i, Ash-Shafi'i ni mmoja kati ya maimamu wa wafuasi wa Shafi'i. Hapa itabidi tufike 10 tu, si 9 tayari. Wa 10 tushaeleza amefariki mwaka 418. Wa 10 ambaye ndio wa mwisho tutamueleza na maneno yake kidogo ni al-Imamu Abu al-Qasim Saad bin Ali Az-Zinjani. Az-Zinjani rahimahullah amefariki katika mwaka wa 471. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar, ambaye imekuja kufanya ikhtisar na Sheikh Al-Albani katika Mukhtasar al-Ulu, amemtaja huyu kwenye ukurasa wa 260 kwamba kana rahimahullah min duati sunna wa a'da'i al-bid'ah. Zinjani katika wafuasi wa Imam Shafi'i, katika wanafunzi wa katika maimamu wa madhhabi ya Shafi'iyya. Ana kasida inaitwa Raiya katika sunna. Sheikh kusomesha hapa aqida Zinjani, sio? Tadabbar kalam Allah wa atamid al-khabar wa da'an kara'iyan la yulaimuhu athar wa nahj al-huda falzamhu waqtadi bil ula hum shahidu at-tanzila 'allaka tanjabir. Kumbuka katika Ramadhani moja, kwenye mwezi wa Ramadhani tulikusomesha kitabu cha al-Imam Az-Zinjani rahimahullahu ta'ala. Kaandika abiati kadhaa akithibitisha aqida ya ahli sunna na akataja watu wa bid'a, akamtaja Abu al-Hasan al-Ash'ari na wengineo akawajeruhi. Tosha. Au nawazidishia mmoja, Sheikh Abdul Qahir ibn Muhammad ibn Abdul Wahid ibn Muhammad at-Tabrizi. Sheikh Abdul Qahir ibn Abdul Wahid ibn Muhammad at-Tabrizi, huyu katika wanachuoni walikuja baadaye mwaka 740 ndio amefariki, mwaka 740. Huyu ni shekhe wake Al-Hafidh Adh-Dhahabi, ndio maana nimemtaja, ni shekhe wake Al-Hafidh Adh-Dhahabi. Na Al-Imam Adh-Dhahabi akanukuu kutoka kwake kasida ya shekhe wake akaitaja. Nitasoma baadhi ya beti zake msikie kwa haraka. At-Tabrizi asema kam baina ba'in al-ajra'i wa ramatin wa la'la'i min qalbi sabbin muja'i sakran wajdin la ya'i tarahu ma baina al-hulal jariha asyaf al-muqal farfiq bihi wa la tasal an qalbihi al-mudayya'i wadda al-hima fa akhlasa إذ حقه قد حصحص فوده أن يخلص من الحضيض الأوضع إلى المقام الأول وماهد الأنس الحلي والمربع السامي العلي سقيا له من مربع رحلت عن ذاك الفضا لا باختياري والرضا فيا زمانا قد مضى إن عاد ماض فارجعي. Akaendelea katika maneno yake mpaka kuleta katika masala ya sifati huko, asema wala tuawil ma warad lillahi min sam'in wa yad wa qul huwallahu ahad qawla mri'in muttabi'i wa innahu azza wa jal kallama Musa dhal wajal lamma tajalla liljabal jahran kalaman musma'i أو جهرا كلاما مسمعي أصغى إليه فوعى بأذنه ما سمع ثم أجاب مسرعا جواب ثبت أرواعي ولا توافق من غوى وقل بأن ذا ولا توافق من غوى وقل بأن ذا القوى حقا على العرش استوى كما أراد فاسمعي وهو تعالى في السماء عال ومعنى أينما بغير كيف لا كما يخطر للمبتدع من قاسه من البشر بخلقه فقد كفر وقد أطاع ونصر أمر الهوى المتبع وإله من وزن العمل وبحره عندي وشل قد غاض طاميه وقل فما ترى من منبعي إلى آخر كلامه. وسمى يا من له تبتلي في كل ليل أليلي ومن إليه موئلي دون الورى ومفزعي صل على خير البشر من كل أنثى وذكر محمد وجه القمر Aljanib almumanna'i. Huyo ndio al-Imamu At-Tibrizi, Sheikh Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala ameyataja haya al-Imamu Adh-Dhahabi katika vitabu vyake alipokuwa akielezea tarjama yake shekhe huyu. Sikumbuki mjalidi wangapi katika siyar, lakini katika mashekhe zake Sheikh Abdul Qahir ibn Abdul Wahid bin Muhammad At-Tibrizi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala a'immati al-muslimin. Haya, hawa kwa hawa, wapi kwa wapi? Nasallallahu alaihi wasallam. Tusalini, muda umekwenda sana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.